Anaweza akakukumbatia usiku kucha, ukazani mapenzi ndio amenoga anakupenda. Kumbe mwenzako kakushikilia usije ukatoroka na vitu vyake.
Jana mke wangu kanifumania guest, eti leo asubuhi ananiuliza kwa nini natoka na Mariamu. Alimwambia mke wangu kama mimi nimechepuka nani? Nitakupata tu labda kama sisi sio binadamu. Wewe si unaona raha.
Mara pa nikaamka nikakuta wanaume wote hawapo, wamesafiri kurudi mpaka miaka 30, alafu nimebaki mimi peke yangu. Hii, wanawake kama najiona watanililia, kaka, naomba niwe mpenzi wako, leta hela mpaka mtanikoma.
Mimi mwanzoni nilikuwa najiuliza kwa nini makanisani wanawake ndio wamejaa sana. Nimekuja kugundua kwamba mwanaume kuokoka sio kwamba mwanaume hapendi, lakini ni ngumu sana mwanaume. Yaani moyo unaweza ukawa tayari kuokoka, lakini kuna sehemu nyingine za mwili wa mwanaume kuokoka ni kazi we. Yaani kiasi kwamba hata mwanaume akikwambia mimi nimeokoka, lazima umuulize umeokoka mwili mzima? Unakuta kanisani umeambiwa na mchungaji kaeni, unakuta sehemu zingine za mwili zimesimama.
Mara pa tukaamka tukakuta wanawake wote duniani hawapo, wamefutwa. Kwanza wanaume wote nahisi kama watachanganyikiwa, alafu mimi naacha kazi. Sasa namtafutia mwanani hela wakati wanawake hawapo.
Nimekuleta hapa ili nikutongoze, sawa?
Mbona kama kunileta hapa imekuwa masimango tena?
Tulia nikutongoze, moyo wangu umekuchagua wewe. Naanza kukutongoza, sawa? Kuitikia na penyewe uwezi.
Sawa.
Usigune kwanza, wanaume tuko wachache, nitaacha mimi kumtongoza. Uongo kameramani. Unaitwa nani?
Sesi.
Hapa imeandikwa Aisha, itabidi uwe Aisha sasa, sawa?
Sawa.
Unakaa wapi?
Nakaa Capri Point karibu na kwa Sasha Makeup.
Hapa imeandikwa kitambaa cheupe, itabidi uende Dar sasa, sawa? Treni unapanda?
Ah ah, sipandi treni mimi.
Sijui nakusaidiaje sasa hapa. Bajaji.
He! We kaka.
Tatizo una utoto mwingi, ningekupeleka mjini mimi. Nakimbia mafanikio.
Yaani wewe mimi mpaka nimemaliza kuosha vyombo wewe bado tu unapiga story, si ndio?
Nakuja mume wangu.
Haya, amka twende sasa.
Nakuja.
Twende basi tukafunge ndoa ili swala nalo liishe.
Nakuja.
Amka, unakuja huku umekaa.
Yaani wewe kumbe una mume wako, nimekuleta hapa kwa Sasha Makeup hapa Capri Point for new makeup. Wewe nakimbia mafanikio.
Brother, unanizoea?
Brother, shikamoo.
Marahaba, mambo?
Poa. Hata hivyo hamna kilichoharibika kitu, mwambie mke wako arudishe makeup yangu.
Si ndio?
Muirudishe kweli.
Yaani kuna maneno fulani hivi ukiambiwa na mtu yaongee haraka haraka bila kukosea hauwezi. Yaani akili lazima ichanganyike. Yaani lazima, mfano kama uambiwe sema hivi, tembo kanitombea tembo kanipondea matope.
Majina ya wanawake wa Mbeya, wanawake wanaopenda umbea kuliko kula. Namba 1, Mariamu. Mariamu, kuliko umnyime umbea, bora umvunje mguu. Namba 2, Ana. Ana anapiga umbea hadi kanisani, anamsema mchungaji akiwa anahubiri. Mama we. Namba 3, Aneti. Aneti. Kina Aneti hao, yani yupo tayari hadi maharage yaungue jikoni, lakini sio kuishia umbea katikati. Mwenda wazimu Aneti. Namba 4, Ashura. Kina Ashura kwanza wanakuaga wembamba yani. Mwili ushamalizwa na umbea. Yani mwili wote ulishanyonywa na umbea yani. Kila kitu anakijua mtaa mzima, kila kitu kipo hapa. Kipo hapa. Namba 5, Claudia.
Mama we. Claudia, Claudia we ni mbea popote ulipo niangalie mboni kwa mboni, mboni kwa mboni. Claudia we ni mbea.
Wewe shetani kweli.
Namba 6 Latifa. Hey. Kristo Bwana. Latifa. Latifa anamsema hadi mganga. Yaani haogopi, haogopi, yani umbea, umbea muda wote umbea. Namba 7 Josephina. Josephina we ni mbea, niangalie mboni kwa mboni, niangalie mboni kwa mboni. Josephina we ni mbea. We ni mbea.
Hello.
Namba 8 Sandra. Mama mama mama. Sandra, yani uwaga ana umbea fulani wa kulisi yani. Kuanzia kizazi cha bibi yani kuloronga, yani mpaka wanaye wote ni wambea. Hey, namba 9 Rosie. Hey, Rosie alishai kumsema mtu mpaka akazimia. Ila akina Rosie kwa umbea. Namba 10 Samira. Hey, Samira. Samira we ni mbea, niangalie mboni kwa mboni. Usikopeshe macho, we ni mbea. Mwenda azimu mbea. 11 Salome. Mama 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 mama. Salome we Salome. Kila Salome ni wambea. Salome yupo tayari kumsema hadi mwanaye aliyemzaa kwa mashoga zake. Namba 12 Shakira. Shakira we ni mbea. Naongea na wewe niangalie mboni kwa mboni. We ni mbea Shakira. Namba 13 Queen. Kina Queen. Kujifanya sijui umalikia. We ni mbea, hauna umalikia wowote. Kwenda azimu. Namba 14 Hamisa. Hey, Hamisa we ni mbea. Sijasema Hamisa Mobetto. Ila Hamisa wote mniangalie, msikilize, nyie ni wambea. Wambea waenda azimu. 15 Elizabeth. Elizabeth wewe ni mbea. Wewe ni mbea. 16 Happiness. Happiness wewe ni mbea. 17 Sarafina. Kila Sarafina wote dunia nzima ni wambea.
Hey!
Kila ni wambea, ni wambea, ni wambea. 18 Mwantumu. Mama we. Kina Mwantumu. Kwanza liangalie jina lenyewe limekaje. Mwantumu. Atashinda kuwa mbea. 19 Debora. Debora. 20 Sharifa. 21 Delila. Mama mama mama. 22 Sikitu. Mama mama mama. 23 Esther. Mama mama mama. 24 Asnati. Mama mama mama. 25 Tumaini. Mama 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 mama. 27 Ruby. Mama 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 mama. 28 Zawadi. Ay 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 ay. 29 Kina Wema. Mama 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 mama. 30 Kina Lea. Ye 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 ye. 31 Julia. Bagamwe bagamwe bagamwe. 32 Jennifer. Ye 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 Jennifer wewe ni mbea, niangalie mboni kwa mbele. Mboni kwa mboni. Wewe ni mbea. 32 Jennifer. Mama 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 mama. 33 Margaret. Tunamalizana na Lilian. Lilian wewe ni mbea. Wewe ni mbea, mbea mwenda wazimu.
Wewe shetani kweli.
Yaani mimi nitailiwe kwa shida, alafu nije nideti na mwanamke hana tako yani, hana kalio.
Wewe shetani kweli.
Hapana, hapana ndugu zangu, hapana. Yaani nipate maumivu makali huko kwa shida jando, alafu nije nideti na mwanamke mwembamba kama nyoka, mwanamke mua, mwanamke ana kalio. Hapana, wewe zima kamera.
Kipindi sijatahiriwa nilikuwa nahangaika kweli kama kuku aliyenyeshewa maji ya baridi. Nikimaliza kukojoa mpaka nijikung'ute kama mchicha. Sasa hivi ngoja niache akili ipumzike sasa.
Wadada mnaolilia kuolewa, mnaolilia ndoa, kuweni myaone jamani. Unajua huku kwenye ndoa hata kama mume wako amekukasirisha, lazima umpikie chakula ale ashibe.
Wewe shetani kweli.
Hata kama amekupiga lazima umpe ile kitu aichape ndo alale.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu
Ila ndoa haya waulizeni dada zenu, kuweni miaone. We zima kamera, zima kamera.
Ungeenda basi jamani.
Imagine umeenda ukweni mara yako ya kwanza kujitambulisha, unafika unamkuta mama mkwe, kumbe ni mshangazi wako. Kwanza utabung'aa kama trafiki aliyekoswa gari. Utamuiteje mama mkwe? Baby. Yaani hapo akili lazima ichanganyikiwe.
Mimi nilikuwa sijui, kumbe ukimpenda vizuri mwanamke anakuita baba. Ukiwa unamuhonga unampa viela anakuita bebi. Yaani jina lishabadilika tena kutoka baba mzazi mpaka bebi mtoto. Wanawake.
Wewe shetani kweli.
Ukimchiti anakuita mbwa. Ukimwacha anakuita shetani. Wanawake.
Mtume, kumekatazwa.
Mtatumaliza kwa majina jamani. We zima kamera, zima kamera.
Papa. Mkaamka mkakuta kumbe Zuchu amenizaa mimi na sufuria langu kichwani.
Kama najiona wanawake watakuwa wananililia. Chinese, naomba ukikua uje unioe mimi. Leta hela mpaka mtanikoma.
Hey! You don't know me. You don't know me, my friend. You don't know me. You know me. Mama.
Da. Yaani kama una bahati mbaya una bahati mbaya tu. Hii dunia ilivyo ya ajabu. Unaweza ukafanikiwa ukasema ngoja nirudi kijijini nikamuonyeshe yule mtu aliyekuwa ananidharau. Lakini cha ajabu namkuta alishahama. Hello. Yaani mimi nafanikiwa wewe unahama. Haki ya Mungu nakutafuta huko uliko nikuonyeshe.
We dada, mkisha deti miezi 6, anza kuhamia kwake. Huwezi jua wewe unajizuia riziki yako. Mkisha kuwa kwenye mahusiano miezi 6 na kuendelea, amisha nguo kidogo kidogo, amia kwake, kaishi naye huyo mume wako. Love of your life. Amia kwake kabisa moja kwa moja. Umenisikia? Miezi 6, anza safari, amia kwake, awe mume wako nani. Umenielewa mchawi?
Mara Zuchu akanipigia simu. Chinese, njoo basi unalea mtoto wangu unamnywesha uji na kumpeleka chooni.
Hello.
Kama najiona wale wanawake waliokuwa wanatoa mimba kama nawaona watakuwa wananitembeleza. Chinese, naomba basi nije nibebe katoto ka Zuchu. Sana mimi kwanza. Mpaka mtanikoma.
Hello.
Ndugu yangu, kama una mpango wa kumrudia ex wako, kabla haujamrudia, nenda kasome Biblia katika kitabu cha Methali sura ya 26 mstari wa 11. Uone Mungu alivyosema kwamba ni upumbavu kwa mpumbavu kumrudia mpumbavu aliyemletea mambo ya kipumbavu na upumbavu ndani ya upumbavu katika upumbavu na mapumbavu.
Wewe shetani kweli.
Mimi nachanganyikiwa haya mambo jamani. Wewe zima kamera, zima kamera.
We Moven wewe.
We dada, endelea kudeti na wababa. Kuna siku utadeti na ex wa mama yako, malaya wewe. Njaa tu zinakusumbua. Kwani vijana wenzako waoni wewe mwizi wewe? Umekezana na wababa wa miaka 60, miaka 200, miaka buku. Kuna siku utadeti na ex wa mama yako, malaya wewe. Jitafutie tu laana za bure, mwizi wewe. Punguza njaa. Fanya kazi. Wewe dada wewe. Hey.
Natafuta mtu nideti naye alafu aniache jamani. Angalau nihangaike kidogo. Nalala sana jamani, nalala sana siku hizi. Natafuta mtu nideti naye anivunje moyo, filigisi na maini. At least nipungue uzito, maana nimenenepa sana. Yaani nina amani jamani, hii amani mimi sijaizoea. Hii amani imekisiri. Kwa kama yupo mtu mwenye visasi vyake aliyeachwa kwenye mataa aje tudeti na mimi anilipizie kidogo jamani. Huu uzito mimi unanielemea. Maana mimi nachanganyikiwa haya mambo. Wewe nani, zima kamera, zima kamera.
We Moven wewe.
Kaka, ukiona unaiomba sana ujue sio ya kwako. Mwenyewe anaulizwa unataka? Mwenye nayo waga anaulizwa unataka? Lakini ukiona unaomba sana Jumatatu, Jumanne, Jumatano, sio ya kwako brother. Tafuta ya kwako. Mwenye nayo anaulizwaga unataka? Tena anapigwa na ofa juu. Twende Kisinia, tukitoka Kisinia tuje nikupe. Sijui unaelewa? Au tufanye delivery. Kipindi kinakuja nakupa. Kikifika tuna wewe sio mwenye nayo, sawa? Sio ya kwako. Mwenye nayo anaulizwaga brother.
Mwenye mapenzi ya kweli hana pesa, mwenye pesa hana mapenzi ya kweli, mwenye pesa hana mapenzi ya kweli hana nguvu za kiume. Mwenye nguvu za kiume, pesa na mapenzi ya kweli hana muda, yuko busy na biashara. Mapenzi.